Wangu wafanyabiashara, najua kwamba leo mmekuwa na mtafaruku kidogo hapa asubuhi, lakini naomba nitoe ujumbe huu ili kila mmoja aweze kujua, asikie, lakini twende kwenye utekelezaji. Nakumbuka mwaka jana mwishoni, kuna zoezi lilikuwa linaendelea kwenye soko hili la Tengeru la upangaji wa soko, na kukawa na meza mpya ambazo zimeletwa kwenye soko, lakini pia kulikuwa na ongezeko kidogo la bei kwenye ukodishaji wa meza. Nilikuja hapa siku hiyo napita nikakuta kuna vurugu, nikawasikiliza na tukatatua ile changamoto, lakini nikawaambia lazima soko lipangwe, na tukawa na kikao kizuri hapo chuoni, tukakaa tukazungumza na tukakubaliana, na mimi na timu yangu tukaondoka tukaenda kufanya kazi ya kufanya upembuzi yakinifu, lakini kukusanya taarifa za kutosha kuhusiana na soko letu la Tengeru. Tulichokigundua kwenye soko hili la Tengeru, kwanza kuna upotevu mkubwa wa mapato. Serikali haipati mapato ya kutosha, mapato hayakusanywi vya kutosha, na tukagundua ni kwa sababu soko halijapangwa iwe vile inavyotakiwa. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba itabidi twende tukapange soko ili tuweze kuongeza mapato ya halmashauri. Lakini pia tuliwasikiliza wateja wanaotumia soko hili la Tengeru, tukapokea maoni yao, nao wakasema wanaomba soko lipangwe ili mtu anapotoka mjini, anatoka nyumbani, akifika hapa kama anataka kwenda kununua mitumba ajue kabisa kuna sehemu hii moja ambayo inauza mitumba. Kwa hiyo watu wote wa mitumba watakaa kwenye sehemu moja. Anayekuja anataka kununua nafaka aende moja kwa moja kwenye eneo la nafaka. Anayetaka kununua mboga mboga ajue kabisa anaweza kwenda wapi akapata mboga mboga. Kwa hiyo wafanyabiashara wote wa mboga mboga wanajipanga pale, na wanaotaka kununua nafaka hali kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni maoni ya wateja. Tukakubaliana hivyo, na nikamwelekeza mkurugenzi mtendaji na timu yake waandae vibao ambavyo vitakuwa virefu kabisa, hata mteja akitoka mbali anaweza kuona kwamba eneo la nafaka liko wapi, eneo la mitumba liko wapi. Lakini pia tulipata malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara wengine, hii tunavyoruhusu kila mtu anakaa kwake, wengine wanakuja kukaa barabarani wanazuia wateja, wengine wanakaa kule ndani. Kwa hiyo mtu akitoka kule anaishia hapa ananunua, mwingine kule ndani hawapati chochote. Kwa hiyo tukasema wote mkae, mnaouza bidhaa ya aina moja mkae sehemu moja. Hiyo ndio sababu nyingine ya kupanga soko. Kwa hiyo kwanza kukontrol mapato ya halmashauri, pili kuhakikisha kwamba tunajibu hilo hitaji la wateja kwamba wanapokuja kuuza kununua waingie kwenye kila item iwe kwenye eneo lake. Na hili tumewashirikisha wale wakuu wa vitengo, vitengo viliainishwa na wakuu wa vitengo wameshirikishwa vikao na mabango yakatengenezwa. Lakini pia ofisi yangu ya mkuu wa wilaya tulitengeneza task force ambayo itasaidiana na uongozi wa soko wakiwemo wakuu wa vitengo. Jambo jingine ambalo tulikubaliana kwenye ule mkutano ni kuboresha mazingira. Nafikiri mmeona nilielekeza halmashauri waanze kumwaga moram. Kuna maeneo ambayo yameshamwagwa moram na walikuwa wanaendelea kuboresha na kumwaga moram kwenye maeneo mengine ambayo yanastahili. Jambo jingine ni kuboresha choo. Nilipokuja hapa nilikuta choo hata milango ukigusa tu hivi mlango unadondoka. Choo milango imeshawekwa, lakini pia walikuwa wajenge pia Septic tank nyingine. Kwa sababu ya mvua walishindwa kufanya hivyo, lakini sasa hivi msimu wa mvua umeisha, wanakwenda kuchimba na kuboresha lile eneo la maji taka ili kuwe na usafi kwenye lile eneo. Kwa hiyo hilo linaenda kufanyika, lakini hata nilielekeza kwamba kile choo kimoja hakitoshi, wafanyabiashara ni wengi. Kwa hiyo kile choo kingine kitaenda kujengwa, sasa hivi mvua zimeisha, hilo litaenda kuboreshwa. Lakini kingine kinachotufanya tufanye maboresho haya na kuwahamisha na kuwapanga ni kwamba siku za soko kumekuwa na mrundikano wa watu wengi kwenye barabara kuu ya Arusha Moshi, na tumepokea malalamiko hayo kutoka kwa watumia barabara, na mimi nimepita mara kadhaa na kuona jinsi ambavyo imekuwa ni ngumu sana kupita kwenye hii barabara. Na sasa tunaenda kwenye msimu wa watalii, ambapo hii barabara ndio inayochukua watalii kutoka Kia kuwapeleka kwenye vivutio vyetu vya utalii, na mara nyingi wamekuwa wakifika hapa wanakwama siku za soko. Hilo tumeelekezwa kwamba lifanyiwe kazi, mtalii akitoka kitua kwenye kutoka Kia aende moja kwa moja kule anakostahili kwenda bila kukwamakwama. Kwa hiyo ili eneo lazima likae wazi. Kwa hiyo basi, kamati kwa kushirikiana na viongozi wenu wamefanya kazi kubwa ya kuweza kufanya mpango mkakati wa kuweza kulipanga soko hili, na siku ya leo walikuwa wamekuja kwa ajili ya kuanza kufanya kazi hiyo. Ninaona zoezi hili limekwama, na nikaambiwa kuna watu ambao baada ya kufika hapa na kuona zoezi linafanyika wakaanza kuchanga fedha kwa ajili ya kuleta vyombo vya habari ili kuanza kulalamika kwenye vyombo vya habari. Lakini sio hivyo tu, kuna kina mama ambao wametishia kuvua nguo kwa ajili ya kupinga zoezi hili, na wakaanza kupiga mayowe na kufunga barabara. Sasa hiyo haikubaliki, hilo halikubaliki, na nirudie tena kwamba hilo halikubaliki, kwa sababu tunachokifanya hapa sio kwa maslahi ya DC, sio kwa maslahi ya mkurugenzi, sio kwa maslahi ya diwani wala viongozi wa soko. Hii ni kwa ajili yetu sisi sote wafanyabiashara wa kwenye soko hili la Tengeru. Tunataka kuboresha huduma zenu, lakini pia jingine ambalo tunataka kulifanya ni kuona jinsi ambavyo tunaweza kufanya soko hili lifanye kazi siku zote za juma, lakini pia tuongeze muda wa kufanya biashara. Nilimwelekeza mkurugenzi na timu yake waweke taa kwenye soko hili ili wafanyabiashara waongeze muda kwa sababu ya kuongeza usalama. Lakini nikamwambia tupate jeshi la akiba kwa ajili ya ulinzi, na jeshi la polisi kituo cha Tengeru nao tumewaelekeza kwamba nao waongeze ulinzi kwenye eneo hili. Lengo ni kuhakikisha kwamba mnafanya biashara, mnajikwamua kiuchumi. Lakini imefika tunapoingia kwenye utekelezaji imekuwa ngumu kidogo. Nimemuuliza mwenyekiti wenu wa soko, je, wafanyabiashara wana taarifa hii? Na akaniambia wameshawaambia kwamba hili eneo halitakiwi kufanyiwa biashara, mnatakiwa kuhama kuingia ndani. Na ameniambia mara kadhaa wamewarudisha ndani kwamba msifanye biashara kwenye eneo hili, lakini kumekuwa na kukaidi. Sasa leo nimekuja kutoa kauli ya serikali kwamba kuanzia leo hili eneo tunaliacha wazi, tunakwenda kujipanga ndani ya soko. Sitaki kuona mtu yoyote, mfanya biashara yoyote anafanya biashara kwenye eneo hili. Mwisho ni hapa kwenye hii benki kuelekea huko ndipo tutakapojipanga na kuweza kufanya biashara kwa kadri mtakavyokuwa mmepangwa na viongozi wenu, kwa sababu viongozi wenu wa vitengo wote wameshiriki zoezi hili. Kwa hiyo twende viongozi wa vitengo wote Kae na wafanyabiashara wenu ili Jumatano tunapokuja hapa kila mfanyabiashara akakae kwenye eneo analostahili kuwepo.